9 10 umesikia umesema unamshukuru sana NANDY, Billnass amshukuru NANDY.
Amshukuru dada.
NANDY juzi kati kwenye show alidondoka bwana kwenye stage. Uliona kwanza ile clip ile akiwa na perform?
Anachoka, anachoka dada. Vitu vingi anachoka dada. Sawa. Bado yupo kwenye uzazi, anamisi mwanaye akiwa si hivyo.
Watu wakasema bwana anajiforce bado amlee kwanza mtoto azidi kupata lishe nzuri kama mama bado awe strong, lakini kama anaonekana tamaa, unajua mchaga pesa, kwamba anashindwa kuvumilia show.
Usiseme hivyo. Ngoja yule binadamu. Unaona hata mimi mnavyonioja hapa mko karibuni 30. Naweza nikaanguka ghafla, kwa hiyo nachoka. Wala usiseme afya wala nini. Nyie mmekuja tangu saa 8 hapa. Mko kama 40, nitaachaje kuchoka?
Kweli.
Kwa hiyo dada anachoka. Watu tu wanaongea kwa choyo chuki. Dada anachoka.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa nishachoka, bado 10 sijamaliza. Nyie sio 30. Nachoka.
Hivi na simu za maokoto mwanangu siku hizi unapokea sana.
Hiyo ndio usiseme.
Upokei chini ya shilingi ngapi Dotto kukufanyia tangazo?
Mimi siwezi kusema chochote. Mteja akija nitaongea naye. Mimi si kama wale wanatangaza bei za wateja. Mimi mteja nifuate secret, usinipigie simu. Kwa sababu wengi wakipiga simu wanarekodi. Kwa hiyo mimi mteja njoo ofisini tukae mezani tuongee. Tangazo lako likoje, la aina gani? Sio umenielewa eh? Kwa hiyo mimi siwezi mteja nikaongea naye kwenye simu, wengi wanakurekodi wanakuchafua. Yaani sasa hivi simu ya mtu yote ukipigiwa tayari ishaelekewa rekodi. Watu ni wabaya.
Watu?
Wabaya wako kikazi zaidi kwa kuharibu maisha ya watu.
Sasa hapo hapo kwenye watu ni wabaya, hapo kikazi za watu, au sio?
Kuharibu maisha ya watu.
Watu wanasema NANDY alipigwa kitu pale cha uchawi ndio maana stejini akaanguka.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe.
Sasa unaniambia hapa watu hapo kwa ajili ya kuharibu kazi za watu.
Watu wako wabaya kama hivyo, mtu kaanguka kwa neema za Mwenyezi Mungu kachoka, wanasema mengine. Kwa hiyo ndio nakwambia watu wako kwa kuharibu maisha ya watu. Hata mimi naongelewa sana vibaya kwa sababu tu nimezaliwa hapa. Maisha yote nishapitia. Nishapiga debe, nishafanya unyangindo wote. Kwa hiyo mtu akiniongelea vibaya anazidi kunipa umaarufu sababu watu wananijua, Dotto yule sio Dotto huyu, mwacheni tu. Kwa hiyo yote anaongea vibaya akikutana na mtu anaonijua ambaye wewe Dotto muache tu. Dotto alikotokea sasa hivi wewe muache afanye anachokitaka yeye. Wewe umjui Dotto Magari, si ndo tunamjua. Kuna wengine wa shamba wakikaa huko namjua, si unajua washamba wengi. Wengi sana watu bado washamba.
Moja ya show nikukumbushe kidogo Dotto kwa kumalizia. Moja ya show ambayo ilienda viral sana, wewe na Harmonize mlivyoenda kwa Vunja Bei kule.
Harmonize. Sasa naikumbuka show yangu.
Unaikumbuka ile show? Lakini juzi kati hapa mwanangu kuna tukio ambalo limetokea bwana, Harmonize kamuibia mpenzi wake DJ7.
Hawezi bwana, mambo hayo mimi usiniulize bwana.
Ngoja kwanza, kwa nini umesema hauwezi?
Kuna mtu anamwibia hawezi bwana, mdogo wangu namjua Harmonize bwana, hawezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Kwamba kumuibia mpenzi wa DJ wake hawezi?
Hawezi bwana, tembo na watu wengi.
Juzi sasa nikupe taarifa, sijui uko chini sijui sharudi, Poshi Queen kaposti video, sauti ya Harmonize mule ikasikika. Yaani kwa mfano, wewe hapa una mpenzi.
Ngoja nikwambie, mitandao ujue hizi simu zinafanya vitu vingi. Mimi naweza hata siwepo China mtu akatengeneza simu sauti yangu. Unaamini uamini?
Mimi nikuulize swali moja Dotto. Wewe kwa mfano una mpenzi wako, haupo naye, alafu unashangaa yule mpenzi wako kaposti video yuko mbugani, alafu mule kwenye video unasikia sauti ya rafiki yako wa karibu. Wewe utachukulia picha gani?
Mdogo wangu, watu wanapenda kuedit vitu, hebu ache hivyo vitu. Tembo ana watu wengi sana, ana wazungu, Wajerumani, wa Afrika, Wazalamu. Sawa. Kwa hiyo tembo kwani hangaika na vitu hivyo? Watu wanataka kuchafuana. Ndio maana nakwambia rudia tena, mimi watu wananisearch wewe. Yaani nikiakanyaga tu tayari dunia imetambua. Na ndio maana nakwambia mimi mtu yote atakanyaga kwenye gari niko full. Yaani turubai kwao, turubai kwangu, mida hiyo hiyo. Iwe kwenye foleni, iwe barabarani. Yaani mtu kajitusu tu Dotto Magari sio afanyeje? Yaani hapo hapo namalizana naye.
Chakua kabisa ndugu yangu. Na hisi siku hii mji utatetemeka sana. Nimesikia kuna pambano kati yako wewe na Baba Levo. Hii ikoje?
Nimelichomolea, siwezi kugombana na mjinga mjinga kama yule. Apate utajiri kupitia mimi. Pambano langu mimi si watu watajaa dunia nzima.
Kwanza nilikuwa najiuliza zikipigwa kweli pale unaweza kumkalisha Baba Levo?
Wewe namuumiza. Yule si mafuta tu sambusa zile.
Mimi sina nguvu ndugu yangu.
We namuumiza.
Sina tumbo ndugu yangu.
Si nishafuata kwa Diki Sound eti chukua milioni 15 nikasema sifanyi ujinga huo.
Kwamba
We eti nipambane naye pambano bondia.
mpigane boxer.
Tupigane boxer. Nikamwambia weka milioni 100 hapa. Na namuumiza raundi hii achukui, namuumiza. Yule mapua namuumiza.
Wewe kwa kumwangalia unahisi uzoefu gani ambao hakuchanganya dakika
Oya mimi namuumiza, napiga cutting, napiga chini, napiga jebu wewe. Vipi bwana?
Dotto si,
Waweke milioni 100 waone. Eti si Diki aliniita tuandikishiane. Nikatoa nje waandishi wa habari, chuma promoter alikuja, nikamwambia nyie msajilike kupitia Dotto Magari. Mimi sasa nishakuwa brand mtoto wa mama Kizimkazi. Wekeni milioni 100 ubaoni. Wekeni milioni 100.
lakini sio kama ulikataa pambano kwa ajili ya kuogopa kupigwa.
Ni hela ndogo. Kwa sababu mimi tayari influencer mkubwa. Watu wengi na pambano langu mimi nitapa watu wengi utajiri. Kwa hiyo waweke milioni 100, nichukue 100 yangu sawa. Alafu waone mapua wao. Raundi ya pili achukui, namuumiza. We, ugomvi vita na timing nitampiga kidevu we. Cutting kidevu we.
Sawa poa, najua utamuumiza.
Tamng'ata hata kolomelo.
Msanii wako pendwa Rayvanny bwana, katika listi 2023 listi zimetoka za wasanii waliofanya vizuri.
Hayo ndio uloyaacha.
Jina la Rayvanny alipo. Wewe ili swala unakubaliana nalo Dotto?
Watu tuchoyo. Watu tuchoyo.
Rayvanny hajafanya hit mwaka mzima 2023.
Waongo tu, watu choyo. Sawa, watu wengi ujue bado wana majungu. Yaani mapromota wengi katika makampuni tasnia zetu wanaoweka ya matamasha bado wapo watu wenye roho mbaya. Sawa. Kwa hiyo vitu vingi hata ukiona Dotto Magari hajawekwa, hajatambulishwa, yani wewe yaache kama yalivyo. Ipo siku Mungu mwenyewe wakati wake ukifika ndo kama hivi. Watu wenyewe watakuja. Kama walivyokataa mwanzo watatufuata tena mwanzo.
Neno gani unalo la kumwambia tajiri yako, kipenzi chako, msanii wako Rayvanny Vivani?
Mdogo wangu pambana nyota yako. Hata usipokuweka wapi wewe tayari ushatoka. Sawa.
Unasema?
Pambana mdogo wangu, hata usipokuweka wapi wewe tayari unajitambua ushatoka. Mziki wako tu unajieleza. Hakuna chochote, achana nao. Haya, unasikia kazi mashabiki. Yeye ndio mwenye BT Tanzania nzima. Haya, leo kwa nini wasimweke kule?
BT hiyo Dotto unajua ni nini?
Si balaa kabisa, nikuulize wewe, si hata msanii wenu mkubwa hajapata hiyo.
Ah, kumbe unaijua ijua.
Sasa hiyo BT hata msanii wenu mkubwa mnaosema bilionea hajapata. Sasa kwa nini Rayvanny wasimweke kwenye nini? Watu wanafiki vikorosho. Ndio maana nakwambia mataasisi watu wanaoweka sio mapromota, sio wanaweka marefa, sio majaji, waongo, wambea, wanafiki.
Imekuuma kutokuwepo kwenye kamati.
Haijaniuma, haijaniuma. Kwanza mimi kusoma sijui kamati ya nini. Mimi kusoma sijui kamati ya nini.
Alafu uko chini ulikuwa unaongea nao vipi Dotto, English hamna?
Ndio ujue sasa, ndio ujue fukara shauriki, usikalili maisha, maisha ana mwenyewe.
Nasikia hapa wateja wakija wakiwa wanaongea English wanataka magari unawakimbia Dotto.
Vibaya mno.
Uone sasa unakosa pesa brother.
Nani anakusaje pesa mimi? Kwa nini unilete Kiingereza chako cha Rasisiba? Ongea Kizalamu mama Kizimkazi.
Sasa maokoto si hapo ndugu yangu, wewe kwa Simba umtafute.
Unamwona yule kanisubiri paka kanipata. Yule pale alikuwa hajui Kiingereza lakini mwenyewe sasa kanyooka. Sasa hivi anaongea Kiswahili.
Na gari amechukua.
Na gari kachukua yule kapumzika. Sasa kwa nini?
Milioni 15 kwa kizungu inaitwaje?
Ah, wewe sema wewe, mimi sijui kusoma. Mimi najua la mama Kizimkazi milioni 15 tu.
Sasa kama yule price ulimtajia, yani bei ulimtajia.
Si yupo mkalimani wangu Ruge huyu.
Ruge.
Mimi nishakuwa mtu mkubwa nina watu.
Eh bwana.
Kwa hiyo mimi hamna kinachonishinda, ndio maana mpaka napanda ndege. Hata walokuja kwenye ndege walikuja Kiingereza, lakini wakashangaa kanikuta tayari niko kwenye kiti ndani. Sasa wale si wambea wanaharibu madili ya watu.
Ukatafutwa.
Akaambiwa jamani, upa kipande hicho mwekeni mtoto wa mama Kizimkazi.
Ndio.
Influencer. Na kweli mimi nimeenda China nimesharikiwa kama waziri.
Sawa,
Watanzania wenzangu wote wananipenda China.
lawama ambazo zilikuwepo wakina Mwijaku walikuwa wanaenda kwenye machimbo ambao wanaonesha bei ya kawaida ambayo ya chini ambao wauza biashara huko kulikuwa na stress. Kwa nini wewe Dotto hukufanya vitu hivyo labda?
Mimi nimepelekwa na kampuni yangu GNM Cargo, nifanye masoko ya GNM Cargo. Kuwafuata wateja masokoni, kuchukua mizigo kupeleka godown. Sawa. Sijapelekwa mimi kwenda kuharibu soko la mtu au kumtajia mteja kanunua kitu bei gani. Na ndio maana wale wakawa wanajifanya wajanja sana, kumbe wamekosea. Ndio maana waambia mji walikuja kwa pupa, wamekuja wakubwa.
Sawa Dotto, tumeingia 2024, 2023 ni mwaka gani kwako? Mimi naweza nikasema bora ulivyopita tu 2024 kutukague kidogo angalau.
Oya, mimi kwangu miaka yangu yote mimi ya pepo.
Wewe 2023 unawezaje kuongea?
Kwa sababu 2023 ndo nimeenda kumalizia sikukuu Ulaya. 24 hapa nimerudi. Kesho kutwa naenda zangu tena Japani na GNM Cargo.
Kwa mafanikio unaweza ukasema mafanikio gani ambayo umeyachuma 2023?
Mimi bado kwangu mimi siwezi kujisifia kama wale walioshuka Ubungo. Sawa? Mimi bado kabisa. Yaani mimi bado mdogo wangu. Mimi siwezi kusema tayari, maskini hana kiapo.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo siwezi kusema tayari. Kama hujitambui unaweza kusema tayari hapo ukaambia watu live. Mimi tayari nina mafanikio, mimi bado.